Kwa majina naitwa Joseph Leonard Haule. Nilikuwa mbunge wa wanyama na binadamu wa Mikumi, lakini ni mgodi unaotembea. Sasa hivi kuna jina limeongezeka, naitwa mzuka unaotembea. Maana wale majamaa walinisikia mara kibao kwamba profesa amefariki. Sasa wananiona kwenye majukwaa kwa sababu wanajua Profesa J hana kazi mbovu. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Kilosa, lakini nilikuwa mbunge wa mioyo ya watu wa Mikumi na wanyama wa mbuga za Mikumi. Hawa waheshimiwa Devota na Catherine Ruge pamoja na JJ Mnyika tulikuwa nao bungeni tukikomaa na tukikaba pamoja kama mchwa. Tulikuwa tunashambulia na kukaba pamoja. Tulikuwa wachache, lakini bunge lilikuwa linawaka moto. Kwa hiyo naamini mtaa wa Mazimbu utakwenda kuwachagua viongozi wa Chadema hata wakiwa wachache. Naamini kwenye halmashauri za vijiji huko moto utawaka moto sana, kwa sababu kwenye panya wengi ukipeleka paka mmoja tu, panya wote wanasambaratika. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wana Mazimbu wote. Nimekuja kutoka Kilosa pamoja na timu yangu. Huyu aliyesimama hapa alikuwa katibu wangu wa wilaya, huyu hapa ni mwenyekiti wa jimbo la Mikumi, huyu hapa ni mdogo wangu Don Koli. Wapigieni makofi tafadhali. Leo tulikuwa na mikutano 6 na mheshimiwa katibu mkuu, ambapo jana tulifanya miwili, leo tumefanya mikutano mitano, huu wa 6. Kwa hiyo kazi inafanyika, moto unawaka, lakini maji yanalowana, au sio? Na mkitaka kujua mbio za kinyonga, washa msitu moto. Hao makamanda wanakwenda kuwasha msitu moto. Kwa hiyo vinyonga wote watatoka baruti.
Kwanza niwapongeze watu wa kata ya Mazimbu kwa kusimama kidete na kuhakikisha wagombea wenu wote wanarejeshwa na wanakwenda kupigiwa kura. Hongereni sana. Natambua maeneo mengi ya jimbo la Morogoro mjini na mkoa wa Morogoro, Chama cha Mapinduzi kwa kuwatumia watendaji ambao ni madalali wa Chama cha Mapinduzi wamewaengua wagombea wetu. Lakini sisi tumesema hatutakata tamaa, hatutarudi nyuma, tunasonga mbele. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba tujiandae kuhakikisha tunalinda kura zetu. Mimi sina wasiwasi na ushindi wa wagombea wetu. Tunapaswa kutumia nguvu ya umma kuhakikisha wagombea wetu wanatangazwa. Afe kipa, afe beki.
Pointi tatu muhimu Yanga.
Tunaelewana? Tuhakikishe wagombea wetu 6 waliobaki wa kata ya Mazimbu wanakwenda kuwa wenye viti wa mitaa yetu katika kata yetu. Tunaelewana?
Picha hiyo.
Nawapongeza kina mama ambao wanagombea
Wa Chama cha Mapinduzi. Kama kazi hii wameishindwa, waache wafanye siasa. Kufanya kazi za kushawishi watu waachane na vyama vya siasa, na si kata hii tu, kata nyingi za manispaa ya Morogoro zimekumbwa na tatizo hilo. Tumeingia kwenye kuenguliwa ambako hatukufikiria, ni uonezi mtupu.
Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunasema ni uchaguzi wa msingi, uchaguzi ambao Tunakwenda kuwachagua viongozi ambao watakwenda kujua katika eneo ambalo mimi naishi nani kahama, nani hajahama. Watakwenda kujua katika eneo ambalo sisi tunaishi kuna changamoto za aina gani. Viongozi ambao kunapokuwa na jambo la kwanza katika eneo husika, wao wanakuwa wa kwanza kupatikana, wanakuwa wa kwanza kushiriki, wanakuwa wa kwanza katika kila shida na raha. Kwa lugha nyepesi tunasema ni uchaguzi ambao majirani wanakwenda kumchagua jirani mwenzao. CCM oye! Na wananchi wa kata hii, wananchi wa mtaa huu wa Mazimbu, twendeni tukachague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Alex Bahame Alphonse, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Mazimbu Campus. Sisi kazi yetu ni kwenda kusukuma maendeleo kutoka kwenye level za chini kwenda juu.
Mtakaponipa ridhaa hii, na mimi nawahakikishia ndani ya miezi miwili ndani ya campus tutakuwa na ofisi za serikali za mitaa. Tafsiri yake ni nini? Tunaenda kumsaidia mwananchi ule muda ambao angeweza kutumia kutoka hapa mpaka Mindu, hizi gharama ambazo anaweza kuzitumia ambazo sio chini ya shilingi 5,000 kwenda kufuata huduma Mindu, tutakuwa tumeipunguza. Hayo maendeleo sio maendeleo?
Mitaa. Swala la usalama wa raia na mambo mengine ni jukumu ambalo litakuwa lifanywe vyema na serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa ni ipi? Ni hii ambayo mtaichagua ya CCM chini ya ndugu yangu kaka yangu Alex, iende kufanya kazi pamoja na kutetea maendeleo yenye tija ndani ya mtaa huu wa Mazimbu Campus.